Mapacha wa Kariakoo sasa hivi kila mmoja anamtambia mwenzake, kila mmoja anamwambia mwenzake, wewe huniwezi msimu ujao, mimi nitafanya hiki, nitafanya kile, na kuonyesha kwamba hawa ni mapacha. Hata kambi zao wote wameenda nchini Morocco. Hawa ndio mapacha bwana wa Kariakoo, na hivyo ndivyo ambavyo wao huwa wanaishi. Sasa bwana, wachezaji wapya wa klabu ya soka ya Yanga akiwemo Heritier Makambo, Shaban Juma ni miongoni mwa nyota ambao wametajwa. Nataka kufahamisha hapa kuna kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na nyota hao na wengine ambao nitawajumuisha au wamejumuishwa pia kwenye kile ambacho kimezungumziwa. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, na utapata taarifa zenye mwendelezo kila siku na kila wakati. Rahisi sana. Unawezaje? Jiunge tu kwa kusubscribe, na ukishakwisha kufanya hivyo utakuwa unafikiwa nazo kwa nyakati. Utaamua tu wewe uko wapi wakati huo, na bando lako tu ndilo ambalo litakuwa mwongozo wako wa kuweza kuzipata hizi taarifa. Na mimi nipo tayari na nimekuruhusu kuweza kumkaribisha mtu mwingine yote wa karibu ambaye angetamani pia kuweza kupata hizi taarifa na kuweza kujua kila ambacho kinaendelea hapa ndani, pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kambi ya Yanga mambo yanaonekana ni safi, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba wachezaji wengine wapya ambao wanatajwa kuwa ni surprise huenda wameunganishiwa huko jumla jumla, au wanatajwa kwamba wameunganisha moja kwa moja kwenye kambi ya Yanga ambayo iko nchini Morocco. Hiyo ni surprise sasa ambayo Yanga wameamua, na wanatajwa pia watawa surprise kwenye siku ya kilele cha wiki ya mwananchi ambayo kama kawaida itafanyika kama tulivyozoea. Yanga wamekuwa wakifanya hivyo kila mwaka, na kuna shughuli mbalimbali ikiwemo kutambulisha wachezaji wapya, ikiwemo kutambulisha au kuzindua jezi mpya siku hiyo ya kilele cha wiki ya mwananchi. Wachezaji wapya wa klabu hiyo kwa sasa taarifa nakupa hiyo, Heritier Makambo pamoja na Shaaban Juma ni miongoni mwa nyota ambao wapo katika kikosi kilichokwenda nchini Morocco, kwa maana ya wachezaji ambao wapo kambini kwa ajili ya kambi ya wiki mbili ambayo wataiweka pale nchini Morocco, na wachezaji ambao waliingia katika uwanja wa ndege wakati Yanga walivyokuwa wanaondoka walikuwa ni wachezaji takriban 20 na kwa mujibu wa taarifa ambayo iliweza kuweza kutoka, na nyota hao wa Yanga walikuwa wamevalia sare walizokuwa wameongozana nao, huku akiwa hawana maneno zaidi ya kuweza kufuata yale maelekezo ambayo walikuwa wameelekezwa. Meneja wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Hafidhi Saleh. Hafidhi Saleh alikuwa pia akiongoza msafara wachezaji hao, na pia hata upande wa ndani alikuwa akitoa maelekezo namna ya kufanya, na wachezaji hao walikuwa wakifuatisha kile ambacho walikuwa wakielekezwa. Wachezaji wengine waliopo katika kambi ni pamoja na Fiston Mayele, huyu ni mchezaji mpya ambaye alisajiliwa na kikosi cha Yanga. Pia ya Asini Mustafa, Kibwana Shomari, Bwana Deus Kaseke, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Kazi, Dickson Job, Ramadhan Kabwili, na pia yupo Mukoko Tonombe, Adeyum Saleh pamoja na Farid Musa Abdallah, Shebu Ninja, Paul Godfrey Boxer, Dickson Ambundo, bwana zao jipya hili, Zawadi Mauya, pia yuko Yusuf Arthman, Mapinduzi Balama amerejea, David Bryson, Jesusi Moloko, Faisali Salum Abdallah, Feitoto Ditram Nchimbi na Eriki Johola. Ukisikiliza kwenye idadi ya wachezaji ambao nimewataja au nyota ambao nimewataja, utasikia kuna majina mengine ambayo ni mapya au majina ambayo hujayasikia. Hao ni wachezaji ambao wameshakwisha kuweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga na wamekamilisha taratibu zote au wamekamilisha masuala yote ya kimsingi ya kuweza kujiunga na klabu hiyo tayari kwa ajili ya mapambano ya msimu mpya kwa mashindano yote ya ndani, pia mashindano ya nje ambayo timu hiyo itakuwa inashiriki kwa msimu mpya unaotarajiwa kuanza. Na kwa kuanza, Yanga atashiriki kwenye mashindano ya CAF Champions League, na wanaanzia hatua ya awali kule, hatua ngumu ile bwana. Hatua ya awali ni ngumu sana kwa sababu mapambano lazima yawe makali sana, na aina ya vilabu ambavyo unakutana navyo, na ugumu wa hatua ya awali ni kwamba mpaka ucheze mechi 4 ndio unafuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo mechi 4 maana yake ni kwamba ucheze nyumbani na ugenini, alafu tena ukacheza na timu nyingine nyumbani na ugenini. Mkifanikiwa hapo ndo mnasogea hatua ambayo inafuata. Na Yanga tayari ratiba imeshatoka, wanakutana na Rivers United kutokea pale nchini Nigeria, na kwa mujibu pia wa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ni kwamba wamejipanga vizuri na wamesema kwamba watahakikisha wanapenya au watahakikisha kwamba wanavuka katika hatua hiyo ya awali na kwenda hatua nyingine ambayo itafuata. Kwa hiyo msimu huu mambo yatakuwa ni ya moto sana. Sasa hatutarajii kwa usajili ambao Yanga wameufanya alafu washindwe kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu itakuwa haina maana. Itakuwa wamesajili kwa ajili gani? Kwa sababu malengo ni mawili: ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo wamerudi, na pia ligi kuu ya Tanzania bara na mashindano mengine ambayo watakuwa wanayashiriki. Lengo ni kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano yote. Kwa hiyo kama umesajili alafu ukashindwa kuweza kufanya vizuri, lazima sasa hapo mashabiki wavuruge, unakoroga mashabiki, hawaelewi sasa usajili uliofanyika umefanyika kwa ajili gani au kwa sababu gani ya kufanya usajili mkubwa kama ambao tumeshuhudia ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo taarifa kutokea kambini nchini Morocco, mimi nitaendelea kuweza kukujuza au nitaendelea kuweza kukufahamisha kwa kadri ambavyo zinanifikia au kwa kadri ambavyo na zipokea, basi nitakuwa nikikumegea kwamba kuna 1 2 3, kuna hiki kimefanyika, ila surprise kama kawaida kule nchini Morocco. Alafu tukirudi hapa tunamalizia surprise nyingine kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, alafu tunatambulisha uzi mpya, tunatambulisha na wachezaji wapya, alafu tunasubiria sasa mapambano au mashindano yaanze rasmi, tuonyeshane. Nimezungumza kama mdau fulani hivi kwa sababu bwana kila pande zinatamba. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mambo yako mengi sana kuendelea kuweza kukufahamisha. Kwa sasa acha nitoe big up kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na hapa namuona kwa haraka haraka, namuona pia Zaruna Mwanajimba. Zaruna, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Kwa haraka mwingine nimemuona Julius, lakini pia kwa haraka sana nimemuona Shaaban Kazumari. Bwana Shaaban Kazumari, kwa haraka nimekuona. Dickson Jia pia nimekuona kwa haraka sana. Nimekuona kwa haraka pia Abubakar Hamis kwa haraka sana nimewaona hao, na wengine wengi ambao wataendelea kuweza kuacha maoni yao, basi nitawaona pia kwa haraka. Jiunge kwa ku subscribe. Baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo.